Siku utajua unataka kushindwa kwenye maisha yako, anza fuatana na maneno watu wanasema juu yako, ujue hautaendelea, utabaki kama wao. Lakini siku naamua kuendelea, ziba masikio yako, sikiliza Mungu anasema nini juu yako. Hakuna siku mtu atakupenda wewe zaidi anavyojipenda yeye. Atakupenda sawa, atakutendea chochote sawa, lakini kuna kile kiwango ataishia, inabaki ya kwake yeye mwenyewe. Ndio mtu yule lazima afikie akupende, lakini kuna kiwango atakupenda. Lakini pia mtu ambaye Mungu amemtuma juu yako akupende, yuko tayari atakufa kwa ajili yako. Kuna mtu anaweza kupenda hadi anasema kabla mumuue huyu, niko tayari kufa mimi. Na wale watu ni wachache sana, hauwezi wapata. Ni wachache sana. Ukikutana watu 100 utapata mmoja ama wawili, wakizidi watatu. Mungu akupe watu ambao wako tayari kumaliza maisha yako kwa ajili yako wewe. Mungu akupe watu ambao wanasema wako tayari hata wafe kwa ajili ya usalama wako wewe. Tatizo duniani tunazungukwa na watu waasi, watu ambao hawawezi kuwa tayari kuteseka kwa ajili yako, watu ambao hawako tayari kupoteza ili wewe upate, watu ambao hawako tayari kuhangaika ili wewe uwe salama. Unafikiri Mungu anaruhusu watu wazae kwa nini? Ili ukikosa nguvu upate watu wa kukuhangaikia. Kwani unafikiri ulizaa tu watoto ili wawe na kutesa? Ulipe karo ya shule viko pale, ulipe ununue mavazi viko hapo, upeleke shule wako pale, na ukizeeka wako pale. Hapana, hakuna mtu Mungu alimpa uwezo wa kuzaa watoto ili baada ya kuzaa watoto aendelee kuteseka. No, Mungu akikupa watoto wale ni benki yako, akiba. Watoto wengine wananishangaza. Mama yake hana simu, mama yake hana nyumba, ananunulia mpenzi wake simu na anamnunulia nyumba. Mama yake iko kijijini kwenye nyumba ya kupanga. Okoka, badilisha maisha. Mpenzi wako wa kwanza duniani ni mama yako mzazi. Yule ndiye alijua uchi wako kabla mwingine hajajua uchi wako. Yule ndiye alijua uchafu wa mwili wako kabla mwingine hajaujua. Yule ndiye mpenzi wako wa kwanza. Mama ni alimasi, mama ni dhahabu. Ndio Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu, mupate heri duniani, muishi siku nyingi chini ya jua. Mama ni dhahabu, mama ni chombo cha heshima. Anaweza kuwa ameharibika sura sababu ya uzee, ila kumbuka urembo ulionao ni uzuri wa mama. Anaweza kuwa miguu imetetemeka na anatembea kama mlemavu. Jua hayo mapaja mwanangu, vijana wanaitetemekea, lakini aliyekarabati hayo mapaja ni yule mama, miguu inatetemeka leo. Sema fire mara tatu. Heshimu mama. Usijokazania kwamba umepaka lipstick leo na umeweka poda na wanjo unapendeza, unatembea unatingiza kila kitu, ufikirie kwamba yule mama hakuwepo hivyo zamani. Alikuwa kama ulivyo leo, ni umri umepita. Mwanangu, usidanganyike, kila kitu kinaendaka na wakati. Kila kitu kinaendaga na nini? Walio wazee leo walikuwa vijana jana. Walioinamisha migongo leo walikuwa na nyoka migongo jana. Wale ambao matiti imekaa imelala kama socks, zamani ilikuwa ni parachichi. Ni muda. Usizani utabaki na vaa viatu vya juu siku zote utazeeka navyo. No, mwanangu, jinsi miaka iko inaenda na huko nashuka. Kuna wakati utajaribu kuweka lipstick mdomoni, mdomo inafaa. Unajiuliza ni nini? Kumbe muda umeisha. Muda umefanya nini? Muda umeisha. Muda bado unao, utumie vizuri kabla hujaisha. Muda mwili unakubali utumie vizuri kabla muda hujakatika. Kila kitu ni muda. Heshimu muda. Muda ndio anafanya nywele nyeusi zigeuke nyeupe.
Muda ndiye anafanya adui yako mtambue kama ni adui. Hata akijifanya mnafiki, pamoja na muda utakuta kumbe alikuwa adui. Heshimu muda. Muda ndio anafanya mtoto anakuwa baba. Heshimu muda. Muda ndio anafanya mwanamimba azae mtoto. Yote unaoona duniani nenda na kitu kinaitwa muda. Time is money, wazungu wamesema.